إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwata al-iman, tukiwa katika Sayyidul Ayami fil usbu', siku bora katika wiki ambayo ni siku ya Ijumaa, Ijumaa ya tarehe 10 mwezi wa pili Safar 1448 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 24 mwezi wa 7 2026 miladia. Hili la kufilisika, maana kuna kufilisika hapa duniani na kuna kufilisika kesho yaumul qiyama. Na tuambiwa kufilisika hapa duniani hakujambo, ni wepesi kuliko mtu kufilisika kesho siku ya malipo. Kama mfano, aibu utakaoipata hapa duniani, sema haijambo, ni nyepesi kuliko aibu utakaopata kesho siku ya mahshar. Maana siku ya mkusanyiko inaitwa yaumul fasl, ni siku ya kukusanywa wa mwanzo na wa mwisho majini kwa wanadamu. Kisha ni siku yauma tubla sarair. Sasa aibu ya hapa haisawaziki na aibu ya kesho siku ya mahshar, na kufilisika hapa hakusawaziki na kufilisika kesho yaumul mahshar. Sasa hadithi ambayo ndio kiini cha khutba yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwache atubainishie huko kufilisika maana yake ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza suala hili, na ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu. Aliuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya sahaba zake, atadruna manil muflisu, je, mwajua aliyefilisika? Mtume aliliacha hilo swala. Mfano hata hivi sasa likiulizwa swala, mwanjua aliyefilisika, ni swala rahisi sana, kwa sababu kila mmoja ajua aliyefilisika ni aliyekuwa na mali kisha mali akatilifika, akayakosa yale mali yote. Hiyo ndio maana mtu kufilisika. Wallahi, na sahabatu Rasulillah walijibisha Mtume hivyo hivyo, lile lile jibu ambalo lau tutaulizwa sisi tutajibisha hivyo hivyo, na ndivyo walivyojibisha masahaba kumjibisha Mtume. Intabih aliposema atadruna manil muflisu, je, mwamjua aliyefilisika? Sahabatu Rasulillah wakasema almuflisu fina, aliyefilisika kwetu, man la dirhama lahu wala mataa, ni asiyekuwa na dirham, na tuwaweza kutafsiri ni asiyekuwa na pesa wala vitu aina yote, au alikuwa navyo kisha akazikosa zote, huyo ndio aliyefilisika. Wakajibisha hivyo masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabainishia kufilisika ambako ndiko kufilisika kuliko na hatari zaidi kuliko kufilisika munavyojua.
Akaanza bayana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal muflisa, hakika yule aliyefilisika, min ummati, katika umma wangu, aliyefilisika katika umma wangu, yati yaumal qiyamati, atakuja siku ya Kiyama, biswalati, na swala. Siku ya Kiyama atakuja na swala, aliswali katika umri wake. Wasiyamin, atakuja na saumu, alifunga yeye katika maisha yake. Wa zakati, atakuja na zaka. Sasa hii ni bayana ya Mtume kuwabainishia maswahaba wa muflisi nani, baada ya wao kujibisha muflis kwetu. Ina maana tunavyojua muflis ni asokuwa na pesa na asokuwa na chochote. Sasa huyu Mtume swalla sallam hapa anabainisha muflis siku ya Kiyama ni mtu aliyekuja na swala, aliyekuja na saumu, aliyekuja na zaka, kwa kuwa rukni tatu hizi alizifanya katika safari ya maisha yake. Lakini kuna na mengine, sikilize muflis wayati, na akawa atakuja siku ya Kiyama, si amekuja na swala, akaja na saumu, akaja na zaka, lakini alivyokuja pia akawa kad shatama hadha, amemtusi huyu, amemtukana huyu, waqadhafa hadha, amemtuhumu na huyu, wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu, wasafaka dama hadha, akamwaga damu ya huyu, wa dharaba hadha, na amempiga huyu. Sasa yale matatu aliyoyafanya ameenda nao mbele za Mungu, lakini kuna na zaidi ya matatu subhanallah aliyoyafanya. Huyu anadai alitukanwa na yeye, huyu adai alituhumiwa, huyu adai amekula mali yangu, mwingine alimwaga damu, mwingine alimpiga. Sasa haya ni mengi kuliko yale matatu aliyoenda nayo. Sasa sikiliza, sikiliza maamuzi. Mtume swalla sallam asema sasa maamuzi ni haya, manake hao wamesimama, huyu adai ametukanwa, huyu amemwaga damu, wamesimama wanasikiliza ufafanuzi na kesi jinsi itakavyoamuliwa. Mtume asema fayuta hadha min hasanati, achukuliwe huyu apewe mema yake. Sasa imagine kwenye mema yake ana swala zake, ana saumu, ana na zaka amezitoa, yatukuliwe mema yake apewe huyu. Ule naye na mwingine naye anadai imemwagwa damu yake, kuchukuliwe mema yake apewe mwingine. Kiufupi, mema yote aliyoyafanya katika safari ya maisha yake, Mwenyezi Mungu ayatukue matendo mema yote yake awagawie wale walodhulumika kwake, kwa kila mtu anayelidai. Mara mema yote yaishe kwa ule bwana, hana mema tena, yamechukuliwa na wale wanaomdai. Yaliyobaki sasa, wengine hawajalipwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa in faniyat hasanatuhu, mema yake yakiisha, ashaisha mema yake, hana wema hata mmoja. Mtume asema qabla an yuqdha alayhi, kabla hajahukumiwa, ukhidha min khatayahum, kutachukuliwa makosa yao. Sasa mema hana na watu bado wanadai, yachukuliwe makosa yao yote. Baada dhalika faturi thumma turiha alayhi, yale makosa yote abandikwe naye, abebeshwe yeye, kisha burutwe, atupwe katika moto wa Jahannam. Hii ni hadithi aliyopokea Muslim. Sasa hapa Mtume abainisha kuwa kama wataka kujua maana kufilisika, kufilisika ni huko umefanya watarajia kulipwa. Na haya matatu twajua sisi, hakuna katika amali bora kushinda swala, na swala ndiyo itakaohukumiwa nao mtu mwanzo Kabla ya chochote. Swala yaweza kupatikana upungufu kwa sababu sisi ni wanadamu wapungufu, swala ikawa haikukamilika. Lakini angalia Mtume SAW sallam kwa hadithi sahihi asema, mizani yake ikiwa ina upungufu kwa swala yake, Mwenyezi Mungu atatoa amri, hebu ntazamieni mja wangu alikuwa na swala za sunna. Kukitazamwa sunna anazo, ichukuliwe sunna ikamilishwe kwenye upungufu wa faradhi zake. Kisha sema wanavyoni, na amali zote zitaenda kwa mchinjo huu. Kwenye saumu kukipatikana upungufu, utaangaliwa saumu zako za sunna. Haya sasa, ikiwa umeswali swala za faradhi ukaswali na swala za sunna, ukafunga saumu ya faradhi ukafunga na saumu za sunna, ukaenda hija ya faradhi ya wajibu ukawa huenda na za sunna, ukafanya umra zaidi ya mara 20, mbali sadaka unazozitoa, mbali wema unaofanya, mbali misikiti unaoijenga, madaris unaoyajenga, vituo vya mayatima unazojenga. Kwa sababu yani, kwa ufupi, kila linalokubalika kimaandiko kwamba ni wema umeufanya, umeenda nao siku ya Kiyama. Upokonywe zote, wapewe wote wanaokudai. Na imagine kudai wenyewe, umemtukana mtu tu, umevunja heshima ya mtu. Hapa mimi katika hii hadithi huwa najiuliza na nitauliza kwenye mimbari hii, hivi kesho siku ya Kiyama tutatoka salama sote ama mpaka alorehemewa na Mwenyezi Mungu? Maana Waislamu kutukanana ni kama chakula siku hizi, umwagikaji wa damu ni kama mchezo. Zamani mtu ilikuwa akipewa kuku na mke wake nchinjie leo siku ya Ijumaa, atatetemeka yeye anguke ukishika kile kisu kunchinja kuku tu. Leo mtu kumuua mtu, kumdunga kisu, kumchinja, si lolote si chochote, kama ambao hawaelewi kwamba kuna siku ni siku ya ufafanuzi, upambanufu, na ni haki tu itakaopitika. Wangapi wanaomwaga damu? Hizo tuhuma kwetu sisi Waislamu ni chakula. Utakuja kuntuhumu fulani afanya kadhaa na afanya fulani ananini na hana. Lau utamwambia leta ushuhuda kwa unalolidai, hapa ndipo penye mushkili katika jamii yetu. Hana ushahidi kwa analolidai, na siku zote jambo ukikosa nalo ushahidi, adabu husika ni lazima isimame. Haya ni maandiko kwenye dini yetu. Leta ushuhuda wa jambo fulani, huna ushuhuda, ni lazima utachukuliwa hatua za kisheria. Kutukanana, kumwaga damu, kutuhumiana, kudhulumiana imekuwa ndio mchezo kwa wengi Waislamu. Je, tutatoka salama na swala zetu? Na tutatoka salama na zaka zetu? Tutatoka salama na hija zetu? Hatari ndugu zangu katika imani ni ufanye kisha uambiwe hukufanya, na hili la kubalika kiakili na la kubalika kidalili. Hivi sasa wewe jambo kwa umelifanya kwa roho safi, watoke waungwana, tasema la, hukufanya chochote, na hili tunaloliona hukufanya wewe kabisa, utahisi vipi? Ina maana husikia uchungu sana mtu amefanya akaambiwa hakufanya, na husikia uchungu sana ukabandikwa jambo na lile jambo hukulifanya. Hili la kubalika kiakili, mbali kukubalika kidalili. Ndipo ukamuona mtu jambo kama hakufanya akabandikwa pawa, nguvu zikamshinda, subhanallah, mpaka akakubali yeye, sema haya nimefanya. Hatutaki tuseme mengi. Mfano, Waweza kupelekwa kwenye koti na hukuua, lakini kwamba ufanye. Na ukipima sasa, mimi nikisema sikuua, dhara lake litakuwa ni kubwa zaidi, na ukikubali pia dhara si dogo. Ukaamua kukubali kwa usilolifanya, huwa ni utungu. Ndugu zangu katika imani, huu Mtume neno lake halianguki, na kitabu kitukufu cha Qur'ani neno lake Mwenyezi Mungu halianguki kabisa. Ni kweli. Mfano, kwa nguvu zako unipokonye haki, na nina hakika wa ushuhuda kwamba haki ni yangu, lakini kipawa na kinguvu unikoseshe haki yangu, nione hii haki hii yanitoka na lia chozi la damu, lakini na kuipata siipati. Elewa, kuna siku huitwa yaumul fasl, hadha yaumul fasli jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaidun fakidun. Iko hiyo siku, na hiyo siku hakuna dhuluma, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu sema la dhulma al-yawm, leo hakuna dhulma. Haki ikiwa wastahiki ni haki kwa uhalisia. Wanadhau almawazina alqista liyawmi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Hapa duniani tuhma, matukano, kudhulumu, yote haya yatakufanya upokonywe amali zako zote, kisha ubandikwe machafu ya watu wengine, ndiko kulipwa kwa siku ya Kiyama. Ndipo Mtume asema kufilisika ni huko, hapa si kufilisika. Utasikia tabu, lakini ni hapa. Lakini kesho yaumul mahshar, kufilisika uwaone yako uliyoyatenda, apewa fulani sio aliyoyatenda. Na angalia Qur'an inasema mwenye kufanya lolote ikiwa wema hulipwa kwa wema wake, na ikiwa ni uovu huteswa kwa ma. Lakini angalia uliyoyafanya usilipwe kwa ujira mzuri siku ya Kiyama, uliyoyafanya wayaona hivi yatoka yapewa mwingine. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya malipo. Huku ndiko kufilisika. Mwisho, kuna jambo baya katika vitabu vyetu vya sharia vilivyozungumza, mfano kama jambo la riba. Angalia hapa pia, wengi wetu sisi Waislamu, wengi wetu sisemi sote, hatujatanabahi hapo. Angalia katika vitabu vya tafsiri husema hakuna kitu kibaya kama riba, na ikiwa hukuila ile riba kwa kukusudia, lakini hata vumbi lake litakupata. Lakini point nitakoishika ni hii, kulingamana na silsila ya hii khutba. Wanavyona asema riba ni milango 72, kuna walosema 73. Kivyovyote 72, 73 milango mingi sana, si milango kidogo. Ishasema ile ambayo ni ya chini kabisa, ile ambayo ni ya chini kabisa, dhambi zake ni kama mtu kumpanda mamake. Sasa ikiwa riba ya chini kabisa ni kama mtu ampande mamake, ile klasi namba 1 ya kula riba, hebu niambie malipo yake ni ya kiasi gani? Haya ni mambo yatakayotuzingatie, lakini sipo tunapotaka hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema katika Hijjatul Wadaa, kwenye khutba ndefu iliyokuwa na maana kweli kweli, akasema hivi: wa inna arba riba. Imagine riba milango 72 ama 73, mlango wa mwisho dhambi zake ni kama mtu kumwingilia mamake. Lakini angalia, kisha Mtume anasema hakika riba mbovu mbovu zaidi kushinda riba ni mtu kuvunja heshima ya mtu. Je, tunacho kipimo hiki?
Angalia leo mtu kuvunda heshima ya mwenzake si lolote si chochote. Mtu aweza kukuvundia heshima yako tu akakwambia jambo analolitaka, lakini yeye macho yake yako kwenye uovu wa riba, hajui kuwa pana riba mbovu zaidi mtu kuvunda heshima ya mtu. Na leo kuvundia na heshima kwetu si lolote si chochote. Mtu hawezi kuvundia heshima tu. Haya ndiyo maneno yaliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tuamini, iko siku watu watafilisika. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu salama tu na kuweko makini katika kurekebisha mambo kabla ya kwenda kwenye safari ambao haina kurudi. Hivi ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu muflis ni mtu gani. Tazama kufilisika kiamali, usitazame kufilisika kinamna yote, kwa sababu ukifilisika kiamali huna raha ya maisha tena ya kudumu. Lakini amali zako zikiwa ziko sawa, hukufilisika. Hayo ndiyo maisha ya daima ya kudumu, na nishati mtu ajiandae nayo akiweko hapa kabla hajaenda kwenye sehemu ambazo hazina kurudi tena. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salah.